Kumbuka kufollow, kusubscribe, kulike na kushare. Hii ni Come TV Tanzania. Karibu tuongee.
Kweli umezungumzia vitu vitatu hapo ambavyo ni dini, umezungumzia kitu ambacho tunaita mila na desturi, lakini umezungumzia taratibu au sheria pengine ambazo zimesimama sana au zimebezi kwa mwanamke. Ya ni kweli. Nitaanza kwanza katika sheria ambazo pengine perhaps zinatungwa na serikali. Na serikali inapotunga zile sheria zinakuwa haziwezi kufungamana moja kwa moja na dini aidha ya upande wowote, iwe ni ya Kikristo au iwe ni Waislamu, kwa sababu wao wana taratibu zao ambazo ni universal and ambazo wenyewe wameziweka na zinakubalika. Kwa hiyo serikali inapotengeneza vile hizi hazifungamani na hicho kitu. Lakini nikija katika swala la mila na desturi, zipo mila na desturi ambazo ni nzuri, lakini zipo mila na desturi ambazo ni mbaya, lakini bado makundi tofauti tofauti wameendelea kuzikumbatia hizo mila na desturi au tuseme makabila tofauti tofauti wameendelea kuzikumbatia hizo mila na desturi ambazo pengine labda zinamdharau mwanamke au pengine ambazo zinaona labda mwanamke hawezi kuwa kiongozi. Pengine makabila huko ya kaskazini yamekuwa yakiona hayo, hata mwanamke akiwa kiongozi, lakini wanaona basi kama kuna kitu fulani hivi kimekosekana kwao, ni kama wananung'unika sana, japo wapo viongozi wengi tu kazi huku kaskazini, lakini wananung'unika sana juu ya hiyo. Kwa hiyo inaona kama ni mila na desturi ni nzuri ambayo tunatakiwa tu embrace. Nikiunganisha hapo katika mila na desturi, katika hiyo utaniuliza swali, utasema kama iko hivyo na bado wanaona kwamba huyu hawezi kuwa kiongozi, vipi katika upande wa dini? Kwa sababu kuna baadhi ya dini na madhehebu pia hawaruhusu wanawake kushika baadhi ya nafasi. Sasa wale ni taratibu zao ambazo wao wamejiwekea ambapo
Sio nafasi tu, mpaka kuoa, kuolewa, kuoa wake watatu, wanne, yani hii imekaaje?
yeah. Kwa hiyo katika msingi wa kiroho au msingi wa kidini, ndio maana nasema wao wana taratibu zao ambazo pengine wamejiwekea. Tuchukulie kwa mfano wenzetu wa Roman Catholic, tunao masista, tunao mafadha ambao ni mapadri, ambao mapadri hawaruhusiwi kuoa na masista hawaruhusiwi kuolewa. Wanachokifanya, wanaweka nadhiri ya kile kitu kwamba bana hatooa, hatoolewa, au yani hatojishughulisha na ishu ambayo ili kufanya mapenzi, yani haruhusiwi. Lakini tunaenda, kuna watu ambao unakuta wanaishia njiani na washinda, it means wanavunja zile nadhiri zao. Sasa huku hatuwezi kuzungumzia sana kwa sababu huo ni utaratibu wao wao wenyewe, kama ambao wanaweza, huo ni utaratibu wao wenyewe. Kwa hiyo hivi vitu vitatu ambavyo umeweza kuvizungumzia vinaweza vikawa vina kwa takriban kama asilimia 0.003 katika kufanya sasa kwa nini watu wasitengeneze familia. Kumbuka kama hivyo ni vikwazo, basi hiyo pia kuna sababu nyingine ambazo ziliwafanya watu kutengeneza familia. Kama kuna dini ambayo inaruhusu kuoa mke zaidi ya moja, vipi kuhusiana na wale ambao pia wanaenda wanakuuza, wanatengeneza kaya tofauti tofauti, wanatengeneza familia tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa namna moja inaweza kawa kikwazo, lakini kwa namna nyingine inaweza pia isiwe pia kikwazo. Utakuja katika tamaduni pia vile vile, kuna watu ambao wanaongozwa katika ndoa hizi za mitala, zipo ni tamaduni zao zipo, na sisi tumeendelea tu kuwafundisha kama kuna faida zipi za kuwa katika hizi ndoa za mitala. Kama ukuta wanawake wengi huwezi ukawakataza. Mmekuwa nikiona records tofauti tofauti, mtu ana wake 20, mtu ana wake 10, mtu ana wajukuu 36, sijui tumeona katika vyombo vya habari tofauti tofauti. Kwa hiyo ni tamaduni zao.
Nyie ni wataalamu.
Nyinyi ni wataalamu, pengine mnaweza mkaliangalia hili. Hebu tunukuu kidogo, Mwalimu Nyerere alikuwa anazungumza kuhusiana na mambo kama hayo, udini, ukabila. Mimi nazungumzia mle mle mambo ya dini, mambo ya mila na desturi. Alikuwa anavipinga sana kwenye mfumo fulani hivi wa siasa na serikali. Huku vinapingwa,
Yeah,
afu huku watu wana vi-apply katika namna tofauti tofauti.
ndio.
Hem, tufafanulie hapa ili tuone kwamba familia hii inajengwaje katika namna hiyo.
Unajua familia bora yani haijengwi katika hayo matabaka. Haijengwi katika matabaka ya dini, haijengwi katika matabaka ya kabila. Na tumekuwa tukipinga sana, hivyo ni vitu ambavyo tunatakiwa tuondoke navyo. Mfano, tumekuwa na kasumba nyingi tu siku hizi kwamba zamani ilikuwa huyu ni Mkristo hawezi kumwoa Muislamu, lakini saizi imeenda mbali zaidi. Huyu ni Mkristo lakini ni Mkristo ni Mroman Catholic, ana mchumba wake ambaye ni KKKT, hawezi kufunga ndoa. Au huyu anasema huyu ni Roman Catholic, huyu ni Mpentecost, hawezi kufunga ndoa, bado ni Wakristo. Umeshanielewa? Kwa hiyo hiyo ni katika upande wa dini, lakini je, hamjawahi kusikia katika upande pia wa kabila? Utakuta bana, usioe kabila fulani, wale wako hivi, hawa yametoka wapi? Na ndio maana the late Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikemea hivi vitu kwa sababu impact yake haipo tu kwenye siasa, hadi kwenye familia. Hivi vitu tunavikemea, hata watu waweze kuachana navyo sana, waachane navyo kabisa, kwa sababu havitengenezi familia iliyokuwa bora. Leo hii unamwacha mtoto wako asiolewe na mtu ambaye anampenda kwa ajili ya dini na mtu ambaye anampenda kwa ajili ya kabila lake. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tu sijui ni ukiritimba ambao utaisha lini, na ndio maana sasa kupitia hizi kama familia tunawaelimisha kwamba let us abstain kabisa juu ya masuala ya udini na kabila, ndio itatusaidia kuzitengeneza hizi familia zilizokuwa imara. Wapo watu waliofanikiwa ambao wametokea katika chimbuko, baba ni Muislamu, mama ni Mkristo, and yet bado wamefanikiwa, na wenyewe baada ya watoto wao baada ya kukua kufikia katika uamuzi fulani, baba anasema amua wewe mwenyewe kama ipi dini ambayo utaiona ni bora, utakuja kwangu kuwa Muislamu au utabaki kwe. Kwa hiyo wazazi, wapo wazazi ambao wanaelewa. Kwa hiyo dini kwanza isiwe kikwazo kabisa.
Sawa, hebu tuende kwenye changamoto. Sasa changamoto zipi ambazo pengine wewe ambazo unaziona kupitia hii siku ya maadhimisho ama siku ya familia duniani?
Unajua familia inapitia changamoto nyingi sana, including kitu cha kwanza, kuna mambo ambayo yamejificha kama masuala ya ukatili wa kijinsia yamejificha ndani ya familia humo, watu wanapitia ukatili wa kijinsia sana. Lakini kuna familia zinapitia changamoto kama ya umaskini, kitu ambacho kinaweza kikasambaratisha familia. Hii familia ambayo tunaizungumzia inasababisha masuala, inakumbana masuala ya mental illness, yani afya ya akili, huyu amevuta bangi inapelekea nafanya hivi. Kwa hiyo familia imekuwa imekutana na changamoto nyingi, lakini kubwa ni maskini, umaskini ambao unazaa yote hayo mengi, including hasa manyanyaso, vipigo, masuala ya ukatili wa kijinsia, ndio changamoto ambazo familia wanakutana nazo. Familia wanakutana na changamoto ambazo pengine hata wewe mwenyewe unaweza ukashika sikio kwamba hii kaya inapitia nini. Kuna kaya wanakosa chakula asubuhi, mchana na usiku, wanapata mlo mmoja tu, sio kwa kupenda, ni kutokana na hali ambayo wanapitia. Kuna familia mambo ambayo hawasemi, mambo wanayokutana nao ndani. Tunaona siku hizi unakuta baba ameshtakiwa, amekuwa akilala na mtoto wake kwa takriban miaka 5 mpaka anazoea, kitu ambacho ni kinyume. Kwa hiyo familia zinapitia vitu vingi sana, na ndio maana tunapenda kuitumia hii siku ya familia Kuweka mazingira sawa, kuweka mambo sawa, kuhakikisha tunawaelimisha jamii juu ya haya mambo ambayo pengine hawapataji nafasi kubwa sana kuweza kuyasikia.
Sawa, pengine labda utuambie ushauri wako hasa, tuangalie pia kwenye ushauri, serikali inaweza kuwasaidiaje watu kuondokana na umaskini katika namna iliyo bora kwa sayansi yako wewe ya nani, kwa sababu tatizo tunaona ni umaskini.
Okay, sawa, nimelizungumzia mara kadhaa. Serikali haikusaidiwe kuondoa umaskini, haikusaidii, ila mindset yako wewe, fikra zako wewe, kwa sababu umaskini unaanzia kwenye fikra, ni kuukubali. Ukiukubali wewe umaskini tayari unakuwa umeingia katika matatizo ambayo sio ya anelia. Na katika mifumo, ukizungumzia mifumo unajiuliza, je, ni mfumo upi ambapo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alianzisha kitu kinaitwa UPE, Universal Primary Education, na ilikuwa ni lazima kwa kila mmoja, kwa sababu aliamini hili tuweze kulikomboa hili taifa lazima tuondokane na nini? Na ujinga. Na ujinga utaondokanaje? Kwamba ifanye ile elimu iwe compulsory. Hicho ni kitu cha kwanza. Sasa siku hizi watu ni wavivu, hawasomi, hawataki kufanya nini, kwa hiyo inakuwa ni vigumu, wanataka shortcut. Universal Primary Education ilikuwa ni lazima, unachapwa hadi fimbo ili uende shuleni. Kwa hiyo maradhi matatu ambayo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyasema ili Tanzania tuweze kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, tuachane na nini? Mojawapo ni ignorance, ambao sasa huo ujinga ndio unafanya sasa watu waneli, na ignorance aliyokuwa anaizungumzia pengine watu hawakuelewa. Sio ignorance ambayo sasa mtu ajui kabisa kusoma kuandika. Yale mambo wewe unayafafanua vipi? Leo hii kijana atailaumu serikali, pengine haimpi kazi, haimpi ajira. Sasa kama anailaumu serikali haimpi kazi, haimpi ajira, je, hii serikali itaajiri watu wote au wewe utakaa nyumbani serikali ibebe fedha ije kukumwagia fedha hizo hapo? Fanya moja mbili tatu. Ndio maana nikasema hiyo thinking lazima muitoe kabisa, ni kwamba serikali wewe ikutolee umaskini, yaani ni wewe mwenyewe ndio unaotakiwa kupambana ili kuondokana na umaskini.
Serikali haikuondolei umaskini, pambana na fikra na maarifa. Mimi nikushukuru sana afisa kwa elimu hii kubwa. Najua wengi wamepata kitu. Chukua hichi, changanya na cha kwako, basi itakusogeza. Mimi jina langu naitwa Mr. Kam wa Come TV Tanzania. Endelea kutufuatilia kwenye midahalo mingine na podcast hii. Asante. Kumbuka kufollow, kusubscribe, kulike na kushare. Hii ni Come TV Tanzania. Karibu tuongee.